Naam, barabara popote ulipo na karibu kwa habari zetu za leo. Serikali imebaini ujenzi wa mabwawa 200 makubwa kuanza ili kuzuia mvua kubwa ya El Nino. Habari zaidi, wacha tuungane na msomaji wetu Son Kelvin.
Mvua iliyotabiriwa ya El Nino imeanza kudhihirika wazi. Maeneo mengi nchini yanashuhudia mvua nyingi kupita kiasi. Maafa yametokea hasa katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Kenya, huku athari mbaya za mvua hiyo zikitarajiwa katika maeneo mengi nchini. Huku serikali ikiendelea kubuni na kutekeleza mikakati ya kuzuia maafa zaidi, ni muhimu watunga sera wawazie kuwa na suala la kuweza kubaini ni wapi maji hayo yataweza kuhifadhiwa. Mantiki hiyo, azimio la serikali ya Kenya Kwanza kuhusu ujenzi wa zaidi ya mabwawa 200 makubwa kote nchini ikiwa imebainika kuanza. Kizisoma habari hizi kutoka Taifa Leo, langu jina ni Stone K.
Na wakati huo huo, kisa ambacho kimeibua hisia ni kwamba vijana wanahimizwa wasiweze kutegemea mchezo wa kamari ili kuweza kunufaisha katika maisha yao.
Kulingana na takwimu za mwaka wa 2019, asilimia 29 ya vijana wanashiriki michezo ya kamari. Vijana wengi wanafanya kamari kwa sababu ya tamaa ya kupata mali au utajiri wa mapema. Ukipitia mabaraza mengi au barabarani mitaani, wengi wa vijana huwa wameshikilia simu zao wakionekana kuchambua kila mechi na kuweka ubashiri wao. Hata hivyo, vijana wanastahili wafahamu kwamba utajiri huja kwa jasho na ni nadra sana upatikane kwa bahati. Kwa hivyo, vijana wanastahili wahakikishe kwa kujituma kwa kufanya kazi mbalimbali na watafanikiwa katika maisha yao. Kwa kuwa ni wachache sana ambao hubahatika katika michezo hiyo ya kamari. Nikizisoma habari hizi, jina langu ni Stone K.
Na wakati mwingine Rais William Ruto amepewa heko kwa kuondoa hofu kwa kuhusiana na bandari la Mombasa ambalo limekuwa donda sugu kwa wakazi na viongozi wa mkoa wa Pwani.
Suala la ubinafsishaji wa bandari la Mombasa limekuwa donda sugu hasa kwa viongozi na wakazi wa mkoa wa Pwani. Kumekuwa na hofu huenda bandari hilo likaweza kuondolewa chini ya usimamizi wa Wapwani iwapo ubinafsishaji utaendelea. Jambo hilo litasikitisha kwa kuwa bandari ni rasilimali ya pwani na imekuwa ikiwanufaisha sana wakazi wake miaka nenda miaka rudi. Novemba 2 mwaka wa 2023, akiwa kaunti ya Mombasa, Rais William Ruto alisema serikali haina mpango wowote wa ubainifishaji bandari hilo, kauli ambayo ilistaajabisha na kuweza kushabikiwa sana na wakazi wa mkoa wa Pwani.
Na hizo ndizo habari zetu ambazo tulikuwa tumekuandalia kutoka kaunti ya Kakamega kwenye runinga yetu ya LBC. Nitakuacha hapo hapo na kitovu cha lugha ambacho kinasema endelea kumetameta kama nyota. Jina langu ni Adan Khalif.